Sikia mwanangu, mimi na shida, naomba unisaidie kitu kimoja.
Na
Pale nyumbani sawa, kuna demu. Hiyo demu nimempa mimba. Unasikia?
Umempa mimba?
Eh, nimempa mimba sasa amefukuzwa kwao, anakuja kung'ang'ania kwangu. Alafu mimi simtaki. Yaani simpendi kifupi.
Kwa hiyo haumtaki akae pale.
Yaani simpendi, yaani simpendi kabisa.
Sasa hapo sijakuelewa, ulikuwa unataka nikusaidieje hata kivipi?
Yaani nataka unisaidie. Tupende wote pale sawa. Yaani zile geto liwe kama lako, utufukuze. Useme hata wewe unataka kuoa, yaani unaoa leo. Yaani utufukuze tutoke kabisa.
Kwa hiyo sitaki usumbufu, sitaki mizigo yenu, mtoke wote.
Eh, yaani tu utubebeshe kila kitu, yaani tutoke.
Sawa.
Mimi nitakuwa nashabikia kwa sababu mimi simtaki, nataka arudi alikotoka.
Kwa hiyo wewe utashabikia kwamba wewe ni kweli maana ile geto kama ukioa itakuweje, afu ni geto moja mnakuwa mnaondoka eti.
Eh. Eh.
Basi sawa.
Baby, nimekuja hapa hivi tuje tuishi wote, maana nyumbani nimefukuzwa, sina pa kwenda, na wewe ndio tegemeo langu.
Umefukuzwa kwa nini?
Na hii hali nyumbani.
Ni kwa sababu ya ujauzito nimefukuzwa.
Eh, ndugu zangu wote wamenikataa kakaangu. Kwa hiyo nikasema nije nikufuate kwa sababu sina hata sehemu nyingine pa kwenda.
Basi sawa.
Nimekuja hapa tuishi wote, baby.
Haina shida, karibu. Sawa.
Dada yenu.
Kaka, na huku tena jamani.
Na huku tena wakati huyu ni rafiki yangu. Hapo unatafuta nini?
Kaka, huyu ndio alionipa mimba.
Aliyekupa mimba wakati sisi tumekufukuza, mbona nilikuwa sijui kama ni huyu aliyekupa mimba? Jamani.
Kwa jamaa yangu sikia, fanya basi kama tulivyoelewana kule niko kwa.
Tulivyoelewana nini mwanangu, huyu ni dada yangu.
Dada kitu gani? Fanya basi kama tulivyoelewana kule.
Hakuna cha tulivyoelewana mwanangu, huyu ni dada yangu huyu. Tumetoka tumbo moja, anatoka yeye, anakuja mwingine, anakuja mimi kuzaliwa. Na sikujua kama ule mpango tulikuwa tumeupanga kama tunakuja kwa huyu, huyu ni dada yangu.
Acha basi masiala. Mbona kwenye mambo ya serious, fanya basi kama tulivyoelewana.
Sio masiala. Huyu si ni Angel. Huyu sio Angel. Huyu si dada Angel. Haya, changanya twende nyumbani. Changanya twende nyumbani, alafu mwanangu, badili kama wewe mwanangu usirudie. Kujua kama unakuja kwa dada yangu. Changanya twende nyumbani hujazoea. Tena kuambia wazee wakufukuze mara ya pili.